Nikukaribishe katika episodi ya 8 ya bonge la burudani safi kabisa wanaita Devil Lover. Na hii ni sauti ya Mfalme Msati Baba la Baba.
แท็กซี่
Inazidi kurindima vyema kabisa kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. E bwana, leo tunaanzia hapa katika episodi ya 8. Mzee baba alinyofoka nyumbani. Kumbuka ana operation nzito ya kutafuta familia yake, lakini pia na yeye pia yuko katika operation ya kutafutwa kurudishwa katika kile kitengo cha sayansi kule Japani. Leo ilikuwa ni siku ya kwenda kutafuta chakula supermarket, maana chakula kiliisha nyumbani. Sasa alipokuwa supermarket, yule binti ambaye anamuita Momoko alikuwa akimfuatilia hatua kwa hatua, lengo ni kumrudisha Japani. Lakini shughuli ni nzito kwa sababu Momoko kashampenda huyu jamaa kitambo, lakini anawaza namna akimrudisha kule yule jamaa atakwenda kutumikishwa katika shughuli ambazo yeye hakuzipenda. Momoko akawaza, akaona potelea mbali, subiri. Anajua udhaifu wa huyu jamaa ni chocolate. Akaona ngoja. Akamsogelea, akamwambia kaka, habari yako?
เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
Akamwambia salama.
สวัสดีค่ะ
Akamwambia samahani, bila samahani, ningependa tufahamiane.
สวัสดีครับ ที่ได้รู้จักครับ
Jamaa akamwambia hamna shaka. Karibu.
ฉันโมโมโกะค่ะ
Naitwa Momoko.
โซระครับ
Naitwa Soraka. Haya. Wakafahamiana pale. Basi baada ya pale binti akachukua chocolate.
ลองช็อกโกแลต
Akamwambia kwa mtazamo tu nahisi unapenda hii.
คุณรู้ได้ไงว่า ยี่ห้อ
Jamaa akamwambia umejuaje? Na ni kweli mimi napenda sana hiyo, umejuaje?
ฉันมี
Binti akamwambia mimi ni Mjapani. Anajua Wajapani wengi wanapenda chocolate. Eti wewe ni Mjapani?
จริงปะเนี่ย ไม่ได้ล้อผมเล่น
Hata mimi pia ni Mjapani. Sema nilijua tu sababu nafsi yangu ilishanituma mapema kwako, nikajua utakuwa ni Mjapani wewe. Ache. Saru alifurahi kinyama se. Akamkumbatia pale pale kwa furaha kwa sababu kujua mtu ametoka taifa moja. Se.
เออคุณกอดฉันทำไมคะ
ขอโทษด้วยนะครับ เตือนคุณ
Binti alimwambia nashukuru, jamaa akamwambia pia nashukuru sana.
ดีใจไปหน่อยที่
Anasema niko hapa kwa ajili ya kuwatafuta wazazi wangu katika huu mji, lakini sijafanikiwa kuwapata mpaka sasa.
แยกไป
Kwa hiyo huku nimekuja kutafuta chakula tu. Kweli eh?
แบบคุณ หมายถึง
Akamwambia lakini vipi? Hujapata fununu yoyote labda na nini na nini? Akasema hapana, sijapata fununu yoyote mpaka sasa. Nazunguka zunguka nahangaika, ila naishi kwa mtoto wa kike, sintia aibu.
มีพลังจิต
Unaishi kwa mtoto wa kike? Mbona ndio.
คิดว่าฉันสามารถอ่าน
Unaishi kwa mtoto wa kike?
ฉันล้อเล่น
Akamwambia kwa nini unaishi kwa mtoto wa kike?
อ้าวแต่คุณรู้นี่ว่า
Si unajua nilivyokuja huku.
เดาไปเรื่อย
Bwana wewe usinitie aibu bwana, si wa Japani huaga tunaga habari hizo.
ทั้งนั้นแหละ
Lakini usio na mashaka, endelea kujitahidi kuwatafuta wazazi wako. Ukiwapata usio na pressure. Mimi naishi katika huu mji.
เออคือฉันโทษนะ
Una simu, unipe namba yako.
ล้อเล่นแหละ
Tutawasiliana, labda nikifanikiwa kupata taarifa yoyote nikujulishe.
คุณมีพลังจิตจริงๆเหรอ
Chochote tu, au address yako na kuishi ni wapi.
พลังจิต
Jamaa anambia simu mimi sina.
ครับ
Kwanza na simu ya huyo dada, alafu namba yake sina.
คงเป็นคนประหลาด
Alafu isitoshe nakupaje address nakokaa nakaa kwa watu. Basi okay sawa.
นี่ค่ะ
Asante. Pokea hii.
ขอบคุณครับ
Asante. Haya. Sasa mzee mzima akapita kimya kimya, akaiona ile chocolate, si akaanza kuifurumusha mzee, anazijaza kwenye kikapu chocolate. Anapenda chocolate huyu. Hey. Ehe. Momoko akimcheki binti jamaa wangu ase mpaka analia. Yaani analia kwa furaha. Anampenda huyu jamaa kinyama. Sasa Saro pamoja na Momoko akatoka.
พักอยู่แถว
พัก
Wakaanza kupiga mesele huku wanazungumza njiani.
พักอยู่คอนโดเนี้ย
Sasa akamuuliza Momoko, unaishi wapi? Akamwambia naishi tu mtaa mbele hapa.
แฟน
Saro akamwambia mimi nakaa hapa.
คนที่คุณรักล่ะ
Basi ningependa nipate mawasiliano yako ili tuwasiliane.
ยัง สนิทล่ะ
Jamaa akamwambia mimi sina mawasiliano. Basi kama utapata muda unitafute, nijue basi sehemu gani mnakopendelea kutembelea tembelea, labda tunaweza tukawa tuko pamoja mimi na wewe.
ดู
ก็มีอยู่คนหนึ่งนะ ไม่เคยเจอเขาหรอก
Asema basi ningelikuwa na simu ningesema nikupe namba alafu nikupe nione na kuelekeza na kuelekea.
ไงกับเขา ชอบเขาบ้างไหม
Lakini simu sina. Basi hamna shaka acha niende.
เรียกผมมากเลยอะ
Lakini kuna kesho na kesho kutwa tunaweza tukaonana tu.
แล้วถ้า เจอกับเขา คุณรู้สึกยังไงอะ
Basi binti akamwambia kama hutojali utakuja basi hotelini mahali niliko.
ไม่รู้เหมือนกันนะ
Naomba niingie ndani mara moja, atakuwa ananisubiria huyo.
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
Tutaonana nadhani siku nyingine au muda mwingine.
ยินดีที่รู้จักเหมือนกันนะ
Basi sio muda mwingine, sio siku nyingine, sema muda mwingine, tunaweza tukaonana sehemu yoyote.
แต่แปลกดีนะที่ผมเพิ่งรู้จักคุณครั้งแรกแต่
Basi hiyo hoteli ambayo unakolala, huenda labda siku moja nikapitia mitaa hiyo, tutaonana.
คน ก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกันมั้ง
Labda nikikupa namba yangu ya simu unaweza ukanitafuta? Jamaa akamwambia mimi sina simu bana.
โซระ
Sora,
ไว้เจอกันใหม่นะ
ufanye hivyo eh?
ถ้ามีอะไรให้ช่วย
Ningependa basi unitafute. Usisahau hoteli nilokuambia. Bye bye. Sola akaondoka. Binti akarudi anakolala. Akaenda akajipumzisha. Binti anamuita Momoko. Lakini moyo wa Momoko ulikuwa unamuuma sana. Alimpenda Sola toka kitambo. Umeona eh?
คิดว่าเราเป็นพวกของคุณลุงโซจิ
Kuna kitu ambacho nataka nikukumbushe. Kuna vitu vinatokeaga katika familia vya kurithi. Usije ukashangaa mtoto wa kike akarithishwa uchawi na bibi yake. Usije ukashangaa kuna watu wanarithishwa nguvu. Utashangaa kuna waganga wa kienyeji wanamilikishwa mikoba. Hivyo ni vitu vya asili ambavyo vipo na huwezi kuvikwepa.
โซระ
Sijui kama unanielewa vizuri. Sola ana nguvu, lakini mpaka sasa hivi hatujajua zile nguvu zilitokana na nini na alirithishwa vipi zile nguvu, sijui. Tutakwenda kujua ufumbuzi vizuri. Mshikaji baada yule Kevin sasa, mchumba wake ambaye mchumba alitafutwa. Sasa Kevin baada ya kumpigia simu yule binti waonane kwa ajili ya starehe zao. Umeona? Basi mzee mzima Kevin wakati yuko hapa, binti maskini ya Mungu ndio huyu hapo anaamka yule mtoto wa kike. Hawa ni mabinti ambao wanakuepugi katika mahoteli au katika baa. Kazi yao ni kutega wanaume apate pesa, maisha yaende. Na kama unakumbuka nilikuambia mwanaume au mwanamke yoyote hautakiwi kutembea barabarani ukiwa ni mchafu wa kimwili. Huwa kuna majini ambao ni wabaya, kazi yao wanasubiriaga watu wachafu wanawakumba. Unaweza ukashangaa mtoto wa kiume usiku unalala, yani unaota ndoto uko na msichana, unajikuta unaingia katika ndoto za ajabu. Hiyo yote ni kwamba umeshakumbwa tayari na jini mchafu. Na ndio maana unasikia mtu anakuambia bwana huyu ana jini mahaba. Kumbe tayari ule uchafu ambao wewe unao ndio unaosababisha yule jini mahaba akuingie wewe. Sio kama unanielewa vizuri sana. Hii picha inatufundisha vitu vingi sana. Ukiwa mtoto wa kiume haupaswi kuwa mchafu mchafu. Kuna majini yapo yanatamani watu wachafu ndo wanawavaa katika miili yao. Unashangaa unaanza kujiuliza maswali, mbona huoi? Au labda wewe kwa nini una mawazo na wanawake? Yaani wewe ukilala tu usiku kwenye ndoto unamalizia unaota ndoto huko huko. Unaota yani vitu vya ajabu ajabu, kumbe tayari ushakumbwa na jini, na kwa sababu ya uchafu wako. Unapaswa kuwa msafi muda wote, na ndio maana wanasemaga Muislamu ni usafi. Lakini pia kuna madhara kwa watoto wa kike. Usije ukaja ukashangaa mtoto wa kike anatembea, anaishi katika maisha yake, yeye hajawahi kuwaza mwanaume, anaotaga tu ana jini linamsumbuaga, linamalizaga haja zake kwa sababu ana uchafu. Hiyo yote ni kutokana na kuna majini yapo yanatembea, tunapishana nao kila siku barabarani. Hayo majini yani yakikuangalia tu kama mtoto wa kike unatembea umevaa nusu uchi, unavaa vinguo vifupi, yanakutamani. Na kumbuka jini akishakutamani hana muda wa kukusaundisha. Yeye anakuvaa tu, anamaliza haja zake, anaondoka. Sasa unashauriwa siku zote kusitiri mwili wako, acha kutembea na vimini, acha kutembea na nguo za ajabu ajabu, unatamanisha viumbe usioviona. Usije ukashangaa ukajikuta tu unaingiliwa, unajikuta tu unapata madhara ambayo wewe mwenyewe binafsi ukijiuliza maswali yametokana na nini, unaanza kusema oh, nimelogwa. Hujalogwa. Tunaishi na viumbe ambao hatuvioni na Mwenyezi Mungu amevipa uwezo. Sisi hatuvioni lakini vyao vinatuona, vyenyewe vinatuona sisi. Kwa hiyo sasa unashauriwa ukiwa kama mtoto wa kike, sitiri mwili wako. Umeona? Mimi leo nitakupa dondoo moja baada ya nyingine mpaka tutakapoikamilisha hii picha ambayo wanaiita Devil Lover. Tusiwalaumu sana viumbe wanaitwa majini tukawalaumu kila siku. Majini hayana kosa.
Majini hayana kosa kabisa. Majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapa uhai na wanapumua na wanaswali, wanaishi kama sisi.
สนับสนุน
Ila kuna majini mabaya ambayo yale ukiyachokoza ndio utakumbana nayo.
5
Unajua jini huko kama mfano wa nyoka. Nyoka kumbuka, anapotembea barabarani hana muda na wewe.
คือตอนเนี้ย
Lakini nyoka kumbuka, masikio ya nyoka yako katika tumbo lake na yako katika ardhi. Pindi unapotembea, unapogusa ile ardhi, nyoka anajua kabisa kuna mtu anakuja. Hatua zako zikiwa zinakuja kuashiria kuja kumzuru nyoka, nyoka anajua anataka kuja kunizuru na anajiandaa. Lakini kama unapita tu na huna muda na nyoka, nyoka anakuacha unapita na wala hakugusi. Turudi katika kitengo na kiita JTSD, Japan Technology Science Department, ndani ya Kyushu Tokyo huku, Kyushu Japan huku. Keita Kyushu Japan. Sasa tunarudi katika laboratory hapa. Bado walikuwa wanafanya uchunguzi juu ya hii damu ya mzee mzima ambaye wanamuita Saro. Ngoma project inafeli kila panapokucha. Wameweka ile damu kujaribu kuchunguza kujua kwamba nguvu za Saro zinatokana na nini, lakini kila wakiingiza katika product program zao inafeli. Aise, wakemia wakuu wameitwa, wamehangaika kuichunguza ile damu, lakini mwisho wa siku wanafeli. Huyu bwana mdogo hana nguvu za chakula, hana nguvu sijui za nini. Huyu ana nguvu za kurisi. Na sio nguvu za kurisi tu. Leo hata labda leo nitakufunulia vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvijui.
เป็นไงบ้าง
Vipi, kuna habari yoyote kutoka kwa Momoko?
ถ้าอยาก
Akamwambia achana na habari za Momoko, mimi nimekuja nikupe habari za laboratory.
ที่เราต้องทำก็คือ
Nimejaribu kuingiza tena katika process kuijua damu ya huyu jamaa vipi, lakini nimefeli.
ถ้าไม่มีโซล่ากลับมาเลย
Anasema basi kama ni hivyo tumuhitaji tu Sola aje.
นั่นก็คือ เคนตะ คนเนี้ย
Anasema kiukweli damu yake ni changamoto. Ukiingiza katika mitambo yetu na process yani zina fail, project yetu ina fail.
เดี๋ยวผม โซล่ากลับมา
Anasema Sola ni muhimu sana kupatikana. Tunafanyaje sasa?
งั้นระหว่างนี้ผมสามารถทำการทดลองกับเคนตะไปก่อนได้ไหม
Mimi nadhani labda tungefanya jambo moja la msingi, huyu mtu tumpate.
แต่ผมไม่เคยคาด
Wakati muda huo wanasema tumpate, Momoko ametumwa akamtafute Sola, lakini Momoko amekaa muda mrefu hajarudisha majibu.
ความ
Sasa wakaanza kuzungumza, basi labda tufanye mchakato mmoja. Tutume jeshi au tutume nguvu kubwa ikamchukue Sola ikamlete kibabe. Huyu ambaye yuko pembeni mlangoni akasikia, akasema hapana, Sola hawezi akaletwa hapa kwa jeshi, lazima nimsaidie Sola. Yule daktari aliruhusiwa aende. Yule bwana sijajua ni mwanamke au ni mwanaume, alivyosikia kwamba Sola anatakiwa atumiwe watu wa kwenda kumleta, kile kitendo kikamchanganya kichwa, hakupenda. Wakati muda Sola amelala, ni usiku, akaanza kuota ndoto, anamuota mama yake. Ukishaona Sola ameshaanza kuota ndoto hivi, ujue kuna kitu kibaya kinakuja. Akaanza kuota siku alipoweza kuchukuliwa miaka 8 iliyopita nyumbani kwao. Mama yake alishai kumpa ushauri akamwambia, nenda mwanangu, lakini ukirudi utanikuta mama yako nikiwa nakusubiri.
ลุงนะ
Umesikia mwanangu we?
ครับ
Sola hakutaka kuondoka. Akamwambia mama yake, mama,
ผมจะเชื่อฟัง
sikupenda mimi niondoke nikuache peke yako, kwani huko ninakoelekea sijui nitarudi lini.
ลุงให้ลูกทำอะไร
Lakini mama alimwambia, mwanangu usijali, mimi nakuamuru wewe nenda, hakuna ambacho kitakachoharibika, sawa eh?
ไหม โซลาต้องอดทนนะลูก
Sola, unanisikiliza kwa makini ninachokwambia? Sola,
อดทน
usijali.
แม่
โซล่า ไปได้แล้ว
Sola, Twenzetu.
ไม่เอาผมไม่อยากไปผมอยาก
Sola alimwambia Uncle Soji, mimi siwezi kuondoka nimwache mama yangu.
โซล่าหายดีแล้วอะ
Sola, tuondoke, muda si rafiki kwetu.
ไม่เอา
Nimesema mimi siendi mahali. Mbona unakuwa unielewi?
ไม่ไป
Wewe kwani mimi nimekwambia nataka kuondoka na wewe? Mimi niache nibaki na mama yangu hapa. Sasa Sola akashikwa na hasira. Sola akishashikwa na hasira mambo ndo yanakuwaga hivi. Sasa anaikumbuka ile ndoto, anakumbuka tukio ambalo lilitokea kata anakwenda kuchukuliwa na yule bwana Ankosoji, akashikwa na hasira. Kitendo cha kushikwa na hasira ikawa ni fujo kwenye kile chumba. Kumbuka anaota ndoto. Sasa ndoto ambayo alikuwa anaiota kipindi kile wakati fujo zimetokea. Leo sasa ni ndoto anaiota. Yaani anakumbuka tukio lilotokeaga. Leo anaota ndoto sasa ile ndoto ikampa hasira. Katika kitu ambacho Sola alikuwa hakipendi ni babake kumuita shetani. Hicho kitu alikuwa anakichukia kinyama.
กลัวผม
Ambe baba unanitaga mimi shetani, nimekukoseaga nini? Eh? Sasa Sola akashikwa na hasira kuitwa na babake shetani, akaanza kupiga makelele mzee. Yale makelele yakasababisha katika kile chumba cha mtoto kike ambaye anamuita Pae. Makelele mzee, jali yangu mzee ana hasira. Sio maflampeni, sio vijiko, sio vikombe, sio nini vikapaa hewani. Binti anapiga makelele anamwomba Mwenyezi Mungu ili jambo lisije likatokea. Lakini ndio hivyo tena sasa bablai. Taa zinapasuka tu mzee. Binti kakimbilia kwenda kufungua mlango huku. Ni makelele tu anapiga mzee. Chali yangu akazinduka.
พาย
Alipozinduka akaita Pae. Pae ameshakata moto huyu hapo. Sasa kumekucha asubuhi na mapema. Pae yuko zake kitandani. Anastuka. Anashangaa, mbona aliota? Mbona kila kitu kiko hivi? Eh? I say. We nini tena?
เฮ้ย
Nini? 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 Nini?
เฮ้ย
Kamzibua kidogo. Hasa alivyomzibua binti akapata maumivu. Kampa. Sasa mimi nimekutoa wenge, mbona umeniziba?
ตบผม
Unanipiga?
แล้วนายมาตบ
Sasa mbona umenipiga?
คุณไม่มีสติ อย่างคนบ้า คุณคืนมา
Sasa mimi sikuwa nakutoa wenge. Sasa unanipigaje? Wewe umekuja na makelele hapa nilikuwa nakutuliza.
ผี
Kaanza tena.
ฉันเจอผีมา ฉันมันหลอก
Huko ndani, huko ndani huko. Mavyombo nilikuwa naiona yako juu.
มันจะฆ่าฉัน
Inaonekana kuna tatizo kwenye nyumba. Wewe tulia.
นี่คุณเป็นลิงไหมเนี่ย
Sasa unaning'ang'ania nini?
สนับสนุนโดย
Bwana kumbuka ni katika episodi ya 8, ni katika bonge la picha safi kabisa wanaita Devil Lover.
กระชับรู้
Hebu tuende katika episodi ya 9 tujue nini kitakachofuata. Bonge la burudani safi kabisa, moto mnene wanauita Devil Lover. Kumekucha.
นาย